Tazama nabisha hodi, na yeye atakayenifungulia mlango nitaingia ndani yake, mimi na Baba yangu, na tutakula naye. Na anasema mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila tamko litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Maana hilo neno ni zaidi ya chakula, ni chakula ambacho kinalika katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana Mariamu akasema, potelea mbali, nafasi hii niliyoipata nitakaa miguuni pako Yesu, nitakaa miguuni pako Yesu, nitakaa miguuni pako, sintaondoka miguuni pako. Maandiko yanasema wala usifanye haraka kuondoka uweponi mwake. Rafiki zangu wapenzi, tumekutana na matakataka mengi, mambo ya kutuumiza mengi, kwa sababu ya tabia hii ya haraka haraka, tabia ya kurush mambo, tabia ya kutokujua vipaumbele vya kwanza ni vipi. Oh, umeanza mara ngapi shughuli zako? Kabla katikati ya shughuli hizo ndo unamkumbuka Bwana na unaanza kuliita jina lake, lakini sio mwanzo. Tumeanza safari zetu mara ngapi? Katikati ya safari yanapotokea magumu ndio tunakumbuka kumwita Bwana. Acha kujidanganya. Tumeanza mara ngapi kazi zetu za ofisini na tunapofika katikati ndipo tunakumbuka hatukuanza na Bwana, ili hali iko madhabahu. Ndio maana REHOBOTH tumechagua kabla hatujaenda kokote, tunaisacrifice siku, tunaisacrifice maisha yetu kwenye madhabahu yake mapema asubuhi, ndipo tunaenda huko na huko kutawanyika kutafuta hayo mengine, na tunaona mazidisho yasiyokuwa ya kawaida. Hebu weka mkono wako juu, sema E Roho Mtakatifu. Haujanielewa? E Roho Mtakatifu, naomba ona kile kilichotokea kwa Martha ndicho kimetokea kwako sasa. Naomba niwaambie, hatufanyi usanii hapa. Leo ni siku ya Bwana, na neno hili hatukuliomba wala hatukulipropose kwa mtumishi. Ni huyu anayetumiliki ndio ameleta neno hili. Yuko hapa, anataka aongee na wewe, anataka aseme na wewe, anataka akusikilize kwa namna ambayo atakuelewa, mutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umeweka mikono juu, sema neno understanding. Sema understanding. Rudia tena, understanding. Understanding ni ufahamu. Kama linavyosema under, yani ili kuelewa, ili kufahamu, lazima ukubali kuwa chini, sio upstanding. Ndicho ninachokuambia hapa. Yesu anakutaka, anatutaka tuwe understandable. Bwana asifiwe sana. Yaani tumuelewe kwa maana ya kukaa miguuni pake. Wangapi tuko tayari kukaa kwenye miguu ya Yesu? Tusikie kile anachosema, tumsikilize. Ayubu alifanya hivi. Sema, Roho Mtakatifu, nimeinua mikono yangu juu, ishara ya kujisalimisha, ishara ya kujisalimisha, kuonyesha ya kwamba wewe ni yote katika yote. Mimi sio kitu, shetani sio kitu, mali sio kitu, chochote sio kitu. Wewe ndiyo yote katika yote. Na kuja sasa miguuni pako. Hebu naomba piga magoti mahali pale ulipo, mwambie Yesu, nakuja miguuni pako, niko miguuni pako, niko miguuni pako, nimepiga magoti yangu, nina maneno yangu na wewe, ninatamani kusikia kwako. Nimechoka kuwasikiliza matabibu, nimechoka kuwasikiliza matabibu. Wameniambia mengi kwa habari ya afya yangu na bado niko hapa hapa. Nimechoka kuwasikiliza wenye hekima, wamenishauri mengi kwa habari ya uchumi, lakini sioni hatua yoyote. Nimechoka Kuwasikiliza wao waitwao watumishi wako. Nimeishia kuvurugikiwa na kuchanganyikiwa. Leo Baba, nimepiga magoti yangu, nataka nisikie kwako, nataka nisikie kwako, nataka nisikie kwako. Naomba nikuthibitishie, Bwana amekubaliana na tukio hili, ameelewa ishara hii tuliyofanya ya kupomoka mpaka magotini. Hebu mwambie Bwana unachotaka kumwambia, usikae kimya. Kuna vitu natamani Bwana anielewe kwa habari ya uzao wangu. Orakepoketatepo rikosoko makamaya reketapakasheteto. Kuna mambo natamani Bwana anielewe leo kwa habari ya tumbo langu, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya matibabu haya, kwa habari ya teso hili, kwa habari ya maumivu haya, kwa habari ya maumivu haya, kwa habari ya madhaifu haya. Rikoseke paka yetapakosekama rindo robo sikataraba. Ingia katika roho, anza kunena kwa lugha tukiwa tumepomoka. Magoti yako yana thamani sana, usijali yanauma vipi, potelea mbali. Martha alikaa kwa magoti miguuni pa Yesu, na Yesu alimtazama, anasema hiki utakachopata leo hakuna atakachokuondoshea, hiki nitakachokupa leo hakuna atakachokiondoa. Kuna kitu Mungu anaipati kwenye maisha yako, hakuna atakachoondoa. Uko hapa mgonjwa, umeingia kwenye ibada hii, Bwana anaona magoti yako, kuna kitu kinaingia ndani yako, iko impartation, healing impartation, afya, uzima ulio ndani ya Kristo Yesu hawezi kuuzuilia. Ulipo magotini pake, wacha machozi yako yamwagike kwenye magoti ya Yesu, acha machozi yako yamwagike kwenye miguu yake, pale ambapo misumari ilipita damu ikavuja, naomba machozi yako yamwagike hapo. Rikasakatarabo yendorobo siko rikoposeke terebo. Kukaa kwenye magoti pa Yesu. Mariamu alipoondolewa huzuni ya kumpoteza kaka yake Lazarus, kuna mambo yamepotea kwenye maisha yako kwa kukaa kwenye magoti na Yesu. Machozi yako acha yaanguke kwenye miguu yake, yanarejeshwa, yanarejeshwa, yanarejeshwa. Pokea, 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 ni ya kwako hiyo. Pokea kwenye miguu, pokea, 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 pokea magotini pa Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Furaha, amani iliyoondoshwa, furaha, amani iliyoondoshwa inarejeshwa tunapokubali kuwepo magotini pake, tuwepo magotini pake. Acha machozi yako. Daudi anasema, Baba, machozi yangu yamegeuka kuwa mito, machozi yangu yamekiloanisha kitanda changu. Naomba katika jina la Yesu, Bwana kuguse, Bwana kuguse, Bwana kuguse, Bwana kuguse, Bwana kuguse, Bwana kuguse, Bwana kuguse. Hicho kinachoachiliwa juu yako hakuna atakayekiondosha, hakuna atakayekiondosha. Hichi kinachoachiliwa juu yako hakuna atakayekiondosha. Nasukuma kukwambia neno hili, hichi kinachoachiliwa juu yako hakuna atakayekiondosha. Umechagua fungu jema, umefanya maamuzi mema ya kukaa na kutulia miguuni pake, hakuna atakayeondosha, hakuna atakayeondosha. Watoto wanaumbika, mayai yanaumbika kwenye tumbo ambalo limekataa kusikia tibabu zozote, limekataa kusikia hata mbegu za baba. Nasema kwa jina la Yesu, leo litasikia, leo litasikia. Hichi Yesu anakupatia hakuna atakayekiondosha. Inajalisha, inategemea unapokea nini, inategemea unapokea nini. Acha usanii wewe, acha usanii baba. Yesu ni kweli, Yesu ni kweli, neno lake ni kweli, tamko lake ni kweli. Kaa, sema, nena, usiwe mvivu. Kwa jina la Yesu Kristo, hakitaondoshwa kile ambacho Bwana anaenda kukuweka. Nasema pokea.
Pokea katika jina la Yesu. Nakupa dakika moja ya kuendelea. Nakupa dakika moja, ninatuliza hii maiki, ninazima hii maiki. Ongea kitu, ongea kitu, ongea kitu. Majibu utakayopata hayataondoshwa, hayataondoshwa, hayataondoshwa. Tamka kitu, havitaondoka. Tamka kitu, furaha yako itarudi. Tamka kitu, machozi yako yatafutika. Tamka kitu, vilivyoondoshwa vitarejeshwa. Tamka kitu, vilivyoharibika vitatengenezwa. Amcha, tamka kitu, vilivyokufa vitapokea uzima. Na hicho unachopokea hakuna atakayekiondosha. Ninazima maiki, kila mtu apate nafasi ya kuwa huru. Asante Roho Mtakatifu, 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 kwa kusikiliza Bwana kilio cha mama huyu, kilio cha baba huyu, na kuyapima Bwana machozi ya binti huyu, machozi ya kaka huyu, machozi ya baba huyu, machozi ya familia hii, machozi ya mwanafunzi huyu, machozi Bwana ya mtoto huyu, machozi Baba ya kila aliyepoteza Bwana, machozi ya kila aliyepoteza Bwana umeyasikia na vinaenda kurudi. Machozi ya kila aliyelia muda mrefu yanaenda kufutwa. Machozi aliyefisha vingi anaenda kupokea uzima. Rika sakatarabo rikopokasha taraba rika sekatebokaka yendarebo sakarabo ribo sekabaraba rika mashantarababa ribo baba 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 riantaraba baba baba rikandaraba sakatata rikachakatarabo saka renda rebo seka indo rebo seko hemakaya makadaraba in Jesus name. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili, simama juu, zako zadumu oh, milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa wema wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba, nitaimba sifa zako Makofi ya shangwe. Ongeza tena makofi ya shangwe. Hayatoshi, ongeza makofi ya shangwe. Jifunze, jifunze na jiimarishe kukaa miguuni pa Yesu. Kile utapata, kile tunapata, kila tunapopata fursa ya kukaa miguuni pake, anatamka kwa kinywa chake, hakitaondoshwa. Shetani anaweza akachukua chochote ulicho nacho na akampa mwingine amtakaye. Anamwambia Yesu, na mamlaka ya kumpa nimtakaye. Kwa maana nyepesi, na mamlaka ya kumnyima nimtakaye vya dunia hii. Na Yesu abishi. Haleluya. Lakini ninaomba nikwambie, hana uwezo, hana uthubutu wa kuondosha chochote ambacho Bwana amekupatia katika jina la Yesu. Sitaki kusumbuliwa na magonjwa kila siku. Nataka afya ya kiungu miguuni pa Bwana. Ndio maana sianzi siku nimeingia mpaka nifike madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siendi kuzurura kokote kutafuta chochote mpaka nianzie kwenye nyumba ya Mungu. Maturu huyo anajua. Toka umekuja pale Amani ulinikuta, leo naongea na mtu ni shahidi. Huyu muulizeni. Sianzi siku kuliko niende huku, nitaingia mlango ule sawa sawa. Naingia ule mlango, kanisa letu ina milango mitatu pale. Nieni nitaingia, nina haraka. Nina nini? Na haraka nitashuka buru, nitaingia buru, natokea huku, sisimami. Nikitokea huku safari inatosha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana yake nimepigwa muhuri katika jina la Yesu. Akida anamwambia huna haja ya kwenda nyumbani kwangu wewe. Ninavyokujua kwa mamlaka yako, wewe tamka neno hili moja, mimi mtoto wangu atapona. Kwani hata Yesu alitamka? Yesu alitamka neno gani? Naomba ni Yesu alitamka neno gani? Yaani alimruhusu tu nenda, haitoshi. Yaani wewe naomba kaa miguuni pa Yesu. Maintain uwepo wa Mungu maisha yako yote. Uwepo wa jana haukusaidii leo. Ndio shida ya uwepo wa Mungu hiyo. Shida yake kuu ndio hiyo. Wa jana haukusaidii chochote leo. Utarogwa na utarogeka hata kama jana ulipaa mpaka kwenye mbingu za sita. Uwepo wa leo kesho hauna msaada. Ndio shida ya uwepo. Ndio maana kila siku alihakikisha anaenda kumtembelea Adamu na Eva. Ilikuwa ni hiyo sasa, lazima wakae miguuni pangu kila jioni. Hata walipotenda dhambi, wametenda dhambi kabisa, mauti imewakalia, lakini Mungu hawa hawawezi kuishi. Alienda bado akawafuata, akakaa nao, akawaita, amina watakatifu, akaongea nao. Dakika moja katika uwepo wa Bwana inatengeneza ushindi wa mbeleni wa muda mrefu katika jina la Yesu, na inatengeneza nafasi ya kesho. Kubali kuanza, chukua hii maneno. Shetani hataondosha chochote ambacho unakipata kwenye uwepo wa Bwana. Amina, amina, amina. Tunaposema hatutakufa tutaishi, si kwa sababu tunapenda kuishi, ni kwa sababu afya yetu, uzima wetu tunaupata miguuni pa Bwana katika jina la Yesu. Mauti haiwezi kuchukua uzima ambao Kristo ameweka ndani yako. Amen. Kansa haiwezi kuchukua uzima ambao Yesu ameweka ndani yako, hata kama madaktari wamesemaje, na kwa pia katika jina la Yesu. Korona haiwezi kuchukua afya yako, hata kama wamesema, nakwambia haiwezi. Hayo yapo Ila yatakuja yatapita katika jina la Yesu. Mwambie mwenzio kama vilivyokuja vitaondoka hivyo hivyo katika jina la Bwana. Mwambie kwa sauti, mbona tena wewe mbona umaanisha? Mwambie kama vilivyokuja vitaondoka, havitachukua kitu hapa katika jina la Yesu. Najua huyo jamaa atakuja, ila hana kitu, ila hana kitu, hana kitu kwangu. Bwana akubariki sana, mwana wa Faraja, Pastor Faraja,